Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nam, leo twende tukafundishe tiba ya hasad na uchawi pamoja na kutaka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala katika kukukinga kutokana na uchawi pamoja na hasad pamoja na maradhi sugu ambayo watu wengi wanatatizika na maradhi yasiyoeleweka katika jamii. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa dua hizi ambazo tunazozifundisha ni dua mujarab sana, ni dua ambazo wallahi kama utazisoma utanishukuru sana na zinafanya vizuri. Angalia au jaribu kusoma comment katika hizi dua ambazo unazozifundisha, wallahi watu wengi wanasema wallahi wanajutia kwa nini wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa nini wanakwenda sehemu tofauti. Kwa hiyo kwa wale ambao wameanza kunifuatilia mwanzo katika zile video zangu ambazo nazituma, wallahi wanafaidika sana. Na wewe kama ndiyo kwanza unafungua chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu hizi ambazo tunafundisha kupitia dua za kisheria ambazo zimetajwa katika Quran na zina miujiza mkubwa kabisa katika maisha ya binadamu. Nikufahamishe tu, Allah tabaraka wa taala anasema katika Quran, wanunazzilu minal qurani ma huwa shifa wa rahmatun lilmuminin. Sura hii au aya hii ambayo niliyoisoma inajulisha na kutufahamisha kwamba Qurani ni ponyo. Pia Mungu ametueleza katika Qur'an tupate kumuomba kupitia maneno yake matukufu ya Qur'ani al-Karim. Sasa zipo dua ambazo zina miujiza kupitia Qur'ani, zina miujiza mkubwa sana na zina mambo makubwa na zimefanya mambo makubwa. Watu wengi wanaelewa, na baadhi ya mashekhe wanashindwa kuwafundisha watu kwa sababu ya kutaka thamara, kwa sababu wanasema wakikufundisha wewe mkate watautolea wapi? Sasa inshallah leo tutakwenda kusoma na wewe upate kuwasomea ndugu zako ambao wanaosumbuliwa maradhi, au wewe mwenyewe ambaye unayesumbuliwa maradhi, Allah tabaraka wa taala apate kukuponya maradhi yako. Kwa sikiliza hadi mwisho. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike ili uwe wa kwanza kupata video zetu inshallah. Leo tutazielezea sura ambazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma asubuhi na jioni na kabla ya kulala. Sura hizi zina umuhimu mkubwa kabisa katika maisha ya binadamu. Kwanza kabisa tuanze na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipopata au alipoathirika kwa uchawi kutoka kwa mtu mmoja ambaye aliitwa Banu Zuraiq. Allah akamfunulia hizi sura tatu ambazo alizisoma na akapona kabisa, na zikawa ni tiba kubwa kabisa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hizi dua endapo utasoma utajisomea katika mwili wako, basi ina kinga dhidi ya uchawi na hasadi pamoja na majini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma tu ule uchawi ambao ulimpata mtume wa Allah tabaraka wa taala, basi uchawi ulibatilika na hasadi ikaondoka katika maisha yake. Sura zenyewe bila shaka ni Suratul Ikhlas ambayo tunaifahamu, Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sura ya kwanza ni hiyo. Ya pili ni Qul a'udhu birabbil falaq. Ya tatu ni Suratun Nas. Endapo utakuwa unasoma hizi sura Wallahi Allah atakukinga kutokana dhidi ya uchawi, dhidi ya hasadi, dhidi ya ushirikina.